Sasa tuangazie mengine, na ni kwamba serikali imezindua mpango wa mafunzo kwa waendeshaji bodaboda kote nchini ulionuiwa kupunguza ajali zinazohusisha bodaboda. Shughuli hiyo ilizinduliwa rasmi kwenye sehemu tatu tofauti ikiwa ni Kajiado, Machakos na Kiambu, huku tetesi zikisheheni kuhusu ada ya shilingi 4500 wanazotozwa wahudumu wa bodaboda kwa mpango huo.
Maelfu ya wahudumu wa bodaboda huenda wakajipata kwenye njia panda iwapo hawatalipa shilingi 4500 zinazohitajika kwa mpango wa kitaifa wa utoaji mafunzo kwa wahudumu hao. Akizungumza katika uwanja wa KCB huko Kajiado wakati wa uzinduzi wa mpango wa kitaifa wa usalama, waziri wa mazingira Keriako Tobiko aliwataka wadau kuunga mkono mpango huo.
Boda boda sector maintains directly and indirectly over 8 million Kenyans. That's what percentage of the Kenyan population? That's a huge sector.
And the training will be done by NYS. And the whole agenda is to make boda boda transport system to be efficient, reliable and safe.
Zoezi sawia na hilo liliandaliwa huko Ndumberi, kaunti ya Kiambu, ambako waziri wa teknolojia ya mawasiliano Joe Mucheru aliwarai wanabodaboda kukumbatia mpango huo ambao umenuia kuwakinga kutokana na ajali.
Enhancing road safety in the country and specifically inculcating discipline, national values and mindset change amongst boda boda riders.
Huko Machakos, waziri wa jinsia Profesa Margaret Kobia aliongoza zoezi hilo akisema ufanisi katika siku za usoni ni kupitia kuwapa uwezo vijana. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.